Mheshimiwa Rais, wazee na vijana, salamu alaikum. Mimi sina maneno mengi, ila ni masikitiko sana katika hii sehemu yetu ya Kinondo. Hebu nzonsengezere no maiki usengere iba mlomoni mitikanga bisengeze iba. Sengera. Ehe. Kwanza sisi kama watu wa Kinondo tuko na bahati sana, tuko na kazi ambayo tuliletea sisi kama watu wa Kinondo. Kwanza tuko na bichi BaseTitanium, Kiscol, lakini cha ajabu mtoto wa Kinondo wateseka sana. Kijana wa Kinondo aliachiwa mgoka tu, mwanaume mgoka, wanawake wakae tu akisengenyana, leo LEILA yuko na vile, LEILA yuko na vile. Ndio tuliachiwa sisi watoto wa kike wa Kinondo. Kazi, kuna watu ambao tawaona waenda BaseTitanium, magari yapita hapa, lakini sijui watu wale watoka wapi. Sio wasichana wa Kinondo tumekaa tu. Sasa lile lengo kubwa hasa, kila mtu ana jambo lake, lakini sikitiko langu ni mimi mtoto wa kike wa Kinondo ama watoto wa kike wa Kinondo. Salamu zangu ama salamu zetu si kama watoto wa Kinondo wa kike uzipeleke huko Mheshimiwa Rais. Sisi hatuna ajira, sio kwamba tu kusoma, na hata kama hukusoma, kipaji niko nacho za kufanya kazi, mikono yangu miwili niko nayo, mdomo wangu niko nao, miguu mizima. Kwa nini siajirii pale BaseTitanium? Ama kwa nini siajirii pale Kiscol? Kwa nini bichi nilisomea, niko na ujuzi wangu, lakini sieleweki, na ukitaka kuajiriwa na ambapo kukanajisiwe. Mimi kama mtoto wa kike nitanyanyasika hivi mpaka lini? Labda manager aliye pale ni mgonjwa, na mimi siwezi pata kazi pale mpaka niambiwe kwa twende zetu outing ndipo niajiriwe. Kwa nini mtoto wa kike wa Kinondo wanyanyasika? Sasa sisi watoto wa Kinondo wa kike tuomba kazi, hatuna kazi. Ndio maana kila kukicha, kwa vile sina kazi, leo niko na Mwamadi, niko na watoto watatu hapo nyuma wanisubiri mimi, niko na family na sina ajira. Yabidi nitafute Mwamadi leo, atanipatia 100, Hussein atanipatia 200 ili maisha yasonge mbele, nile wale watoto wangu. Lakini ukisema sema kweti mimi pale BaseTitanium kuna watu ambao hawakusoma ajira, yani hawakusomea kazi yoyote, lakini ampata bahati ya kwenda pale BaseTitanium na atasomeshwa pale pale, pako na scholarship. Kwa nini wasituite sisi kama watoto wa kike tukapewa zile scholarship pale BaseTitanium na sisi kwani hatuwezi kupeleka matingatinga sisi? Na kuna kazi pale BaseTitanium, sio kweti paka kila kazi usome, ziko paka za kokotokota mawe. Mimi siwezi kokotokota mawe pale BaseTitanium kapata hizo 10,000 kila mwezi. Kwa nini? Sasa si watoto wa kike wa Kinondo tuko na masikitiko makubwa sana, na masikitiko mumfanya vizuri sana kuja, maana mpaka dakika hii hao watoto wa kiume walitudharau sisi kama watoto wa kike. Ndio sababu ukiolewa tarehe 1 hii leo mwezi wa kwanza, ikifika mwezi wa 6 nimeachika kwa sababu sina kazi. Lakini kama leitani mimi mtoto wa kike niko na kazi yangu, hao wangetupigia saluti ya watoto wa kiume. Kwa hivyo tuomba kazi. Sisi sasa hii tumekazana kama vijana. Pia sisi tumeamua kama watu wa Kinondo pia hatutaki kupiga kura hii 2022.
Twapiga kura kwa maana gani ikiwa mimi mtoto wa kike sina kazi? Hatuoni malengo mazuri huko mbeleni ya kuwa mimi yanifanye kuna uchaguzi niende, kuna nini niende, wakati mimi nikitoka hapa mambo yangu yameishia hapa hapa. Utadanganywa danganywa yote 22, utazunguka na watu, ukimpatia kazi yuatoroka. Kwani wewe una haja kuwa mimi nisome nijiendeleze na maisha yangu? Nataka nikutegemee wewe? Sisi hatuna kazi. Mheshimiwa Rais, ama maneno yetu yapeleke huko bungeni kuwa mtoto wa Kinondo hana kazi. Kuanzia waume mpaka wasichana hatuna kazi. Tunahitaji kazi, kudharauliwa tumechoka. Na sisi pia tunataka tuvae vizuri, tuwadharau wale wanaume. Kwa hao machache, asanteni.
Shida. Shida.